Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallimu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad alhadi ila siratin mustaqima. Wa ba'd. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu kwa ujumla, ambao tumekusanyika mahala hapa kwa lengo la kumtakia tarhuma mama yetu ambaye leo kwa siku ya tatu ametimiza akiwa katika kiza cha kabri. Matarajio yetu ni kwamba tumetimiza haki ya kibinadamu ndani ya Uislamu, nayo ni kumwombea dua kwa matumaini kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sio kiziwi na wala sio kipofu. Yeye ndiye ametuamrisha kumuomba, lakini tunatumaini tena kwa matumaini yalo makubwa kwamba Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameshatuahidi kutujibu dua zetu, basi atatutakabalia dua zetu.
Allahumma amin.
Iwe ni rehma kwa mama yetu, lakini pia iwe ni rehma kwetu sisi, tusije tukafitinishana baada yake. Ndugu zangu, leo tuna ugeni mkubwa. Ugeni huu unadhihirisha sehemu ya matunda ya mji wetu wa Ujiji, lakini pia mji wetu wa Kigoma na wasifu wake maalum juu ya mikoa mingine, kwamba katika hadhira hii tumehudhuriwa na Sheikh wa mkoa wa Sumbawanga, Sheikh wa mkoa wa Sumbawanga Al-Habib Sheikh Akili Mali, Al-Aqlu wal Mali, Akili Mali, tunaye hapa na yeye leo baada yangu ndio atakuwa ameibeba hadhara hii. Tumefahamiana vizuri? Baada yangu ndio atakuwa ameibeba hadhara hii. Ni swahiba wetu, pia swahiba wangu mkubwa sana, na ni moja kati ya viongozi ambao huwa wanatamani nifike mbali zaidi kwa utashi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini miongoni mwa viongozi ambao huwa wanatuombea dua sana sisi ambao tunachipukia, Mwenyezi Mungu atuongoze katika maisha haya ya duniani. Na sisi pia tunamwombea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amjalie afya njema, amjalie umri mrefu, na katika kuendelea kuwatumikia Waislamu pamoja na Uislamu kwa ujumla. Sasa kabla sijamkaribisha, ningelipenda niongee haya yafuatayo. Maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanasema, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzur nafsun ma qaddamat lighad, kwamba enyi mliomuamini Mwenyezi Mungu, mcheni sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kila nafsi iangalie inatanguliza nini kwa ajili ya kesho. Sasa tukwamie hapa kwenye neno kesho hapa. Wanazuoni wa saikolojia ya Kiislamu wamelitafsiri neno kesho kama ifuatavyo, kwamba unaposema kesho, yawezekana ni wakati unaokuja baada ya wakati ambao ulio sasa hivi. Yaani saa moja inayokuja inawezekana ikawa ndiyo kesho yako. Tumefahamiana vizuri?
Tafsiri ya pili, neno kesho inaweza ikawa maana yake baada ya siku unayoishi leo, ile inayokuja inaweza ikawa ni nini? Ni kesho. Tafsiri ya pili. Tafsiri ya tatu, neno kesho imetafsiriwa kama siku ya Kiyama. Tunafahamiana vizuri? Sasa tuondoe hii siku ya Kiyama, tubakie na kesho ngapi? Kesho mbili, kwa maana ya saa inayokuja na siku inayokuja baada ya leo. Nini falsafa yake? Falsafa yake ni kwamba sisi wote hapa tunapoishi hapa tuna nyakati ngapi? Tuna nyakati tatu kuu muhimu. Kuna wakati uliopita na wakati wa sasa na wakati unaofanyaje? Unaokuja. Kuanzia kwa mtu mmoja mmoja, lakini pia familia, lakini pia jamii kwa ujumla, pamoja na taifa zima kwa ujumla. Kwa kuzingatia neno kesho au kwa wakati unaokuja, utaona kwamba serikali yetu ya Tanzania imeamua kutunga dira ya miaka 50. Tumefahamiana vizuri? Dira ya miaka 50 maana yake kwenye sekta ya elimu, dira ya miaka 50 kwenye sekta ya uchumi, dira ya miaka 50 kwenye sekta ya mambo ya kijeshi, dira ya miaka 50 kwenye sekta nzima ya afya na maendeleo. Lakini haya yote hayawezi kukamilika, ni kwamba ni lazima utayarishe kizazi kitakachokuja kuishi kwenye sera ya miaka mingapi? Ya miaka 50 inayokuja. Mnanifahamu vizuri? Sasa yako mambo ambayo huwa yanaharibu mustakbali wa kizazi kinachokuja au wakati unaofanyaje? Unaokuja. Moja kati ya mambo hayo ni swala la rushwa. Hapa si huwa tunasema kwamba wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, si ndio? Msikurubie zina kwa sababu zina ni njia mbaya na ni uchafu mkubwa. Tumefahamiana vizuri. Kwa nini tunaikemea zina? Ni kwa sababu zina inaleta watoto wa mitaani. Tumefahamiana? Zina inaleta magonjwa yenye kuambukiza. Zina inaharibu nini? Jamii. Sasa rushwa na yenyewe inaharibu mustakbali wa kizazi kinachofanyaje? Kinachokuja. Nitatoa mfano mdogo kwamba taifa la China baada ya kuwa limejitengeneza vizuri na kukaa katika misingi ya amani, waliamua kutengeneza ukuta. Ule ukuta unafahamika, si ndivyo? Waliamua kutengeneza ukuta mkubwa sana kwa matarajio kwamba ukuta ule hakuna adui yoyote atakayeweza kuwavamia na kwenda kuharibu watu wa China na miundombinu yake. Lakini mwisho wa siku, baada ya miaka 100, China ikajikuta kizazi kimeharibika na China imeharibika vibaya mno. Kwa sababu gani? Kwa sababu adui hakutegemea kupanda ukuta ili afanyaje? Aingie ndani kwenda kuharibu na kuichoma nini? Na kuichoma China. Alichofanya adui, alikuwa anapita mlangoni. Pale mlangoni amewekwa nani? Amewekwa mtu. Tumefahamiana vizuri? Kwa hiyo wakawa wanapenyea pale wapi? Mlangoni. Lakini kwa nini walikuwa wanapenya? Ni kwa sababu yule mlinzi alikubali kupokea rushwa kutoka kwa maadui. Tumefahamiana vizuri? Sasa hii maana yake nini? Maana yake ni kwamba wakati wanachukua muda mrefu kutengeneza ukuta, wakasahau kutengeneza watu. Sijui mnanielewa? Wakati wanachukua muda mrefu kutengeneza nini? Ukuta, wakasahau kutengeneza watu. Kwa hiyo China ikafanyaje? Ikaharibika. Sasa jamii yetu hii ya Kigoma Ujiji, ninyi mnaifahamu vizuri. Ukisoma historia huko mwanzo, mtu wa kwanza kwenda chuo kikuu baada ya kufunguliwa alikuwa ni Bi Maisara Isa Aliyamtu. Kutoka wapi? Kutoka Ujiji. Tumefahamiana vizuri? Hizi historia mjue na tuzitaje wakati mwingine. Sasa Ilizalisha wasomi wengi, ilizalisha vijana wengi, na hatimaye leo ndo tunakaa tunajivunia rasilimali watu iliyofanyaje, iliyopita. Lakini leo zama za katikati tukaja tukaharibiwa. Tunafahamiana vizuri? Zamani tulikuwa na school bus hapa zinapeleka watu shule, uongo? Leo zipo? Hazipo. Tumerudi nyuma, tumeenda mbele. Tumerudi nyuma, tumerudi nyuma. Tumefahamiana vizuri? Kwa nini haya yalifanyika ya kutengeneza shule kila kata kabla ya sasa hivi? Ni kwa sababu tulikuwa na rasilimali watu iliyokuwa nzuri, ambayo ilikuwa haijavurugwa kwa kuendekeza mikono ya nini? Ya rushwa. Sasa leo tunaharibikiwa kwa sababu tumeacha misingi na tunaona rushwa ndiyo jambo jema. Tunawapata viongozi wetu kwa kupitia nini? Kwa kupitia rushwa. Tunauza utu wetu kwa kupitia nini? Tunauza heshima yetu na kuiporomoa kabisa kwa kupitia nini? Kwa kupitia rushwa. Lakini anayetoa rushwa matarajio yake yakae miaka mingapi? Miaka 5. Wewe umemweka kwa ajili ya kutumikie wewe, unauza miaka yako 5 kwa sababu ya shilingi 10,000 au 20,000 au 5,000. Tunafahamiana vizuri? Sasa mwisho wa siku unapata viongozi vibogoyo ambao wanaokuja kutengeneza yale ambayo hayana faida kwa kizazi chetu kinachokuja. Sijui mnanielewa hii lugha au hatuelewani? Tumefahamiana vizuri? Kwa sababu maisha yetu yanategemea siasa. Lazima tuelewane, maisha yetu yanategemea nini? Na siasa maana yake ni kutengeneza idara iliyokuwa nzuri. Sasa idara nzuri inatengenezwa na rasilimali watu wazuri. Tumefahamiana vizuri? Ukiharibu rasilimali watu, maana yake unakwenda kuharibu nini? Kuharibu mustakabali wenu wenyewe. Tumefahamiana? Unakwenda kuharibu mustakabali wako wewe mwenyewe. Sasa Mwenyezi Mungu anasemaje? Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirun bima ta'malun. Sasa heshima hii tunairejeshaje? Tumefahamiana? Heshima hii tunairejeshaje? Kwanza ni lazima tujue nini tunachotaka. Usijiangalie wewe ambao uko sasa hivi, uko leo. Uko mbele kuna miaka mingi ambayo inafanyaje? Inakuja. Mzazi wako unamuachaje? Mtoto wako unamtengenezea misingi ya namna gani? Tunafahamiana vizuri eh? Mtoto wako wa leo unamtengenezea misingi ya namna gani? Unataka tabaka lisilokuwa na ajira liendelee, au unataka viongozi wabunifu watakaosaidia kizazi chako kipande kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine iliyokuwa bora? Tunafahamiana vizuri? Sasa mimi ninayasema haya kwa makusudi, na kuna baadhi ya kauli ambazo huwa naletewa letewa, bana acha bana, siasa ina watu wake. Mimi nawafundisha nyinyi siasa mjue. Yaani mimi nawafundisha nyinyi siasa kwa sababu moja kati ya masomo yangu katika sayansi ya jamii ni siasa, nimeisoma darasani, naijua, sibahatishi. Sasa ukiwa unatarajia kwamba utanitumia mimi kama sehemu ya ngazi kupanda, imekula kwako, kwa sababu aliyekula tunda la supermarket chungwa akanunua kwa 2000, mimi nikienda kwa noti nikanunua kwa 200, wote mwisho wa siku tumekula chungwa, au sio bwana? Wote tumekula nini? Tumekula chungwa. Sasa idara nzuri haipatikani kwa rushwa, viongozi wazuri hawapatikani kwa rushwa. Ni matusi na ni fedheha kwa watu ambao waliostaarabika kwa muda mrefu. Kuna kitabu pale shule ya Kipamba, mwende mkakisome, kinaitwa Diwani. Tumefahamiana vizuri? Hichi kitabu kimekuwa kama siri, mwende mkakisome. Kinaitwa nini? Diwani. Kinaelezea wasifu na ustaarabu wa watu wa mji wa Ujiji na Kigoma, namna gani walivyochajui kama wanauza heshima yao na utu wao. Uongo? Sasa leo bado tunayaruhusu haya yaendelee. Yaani unapochezea siasa unachezea maisha ya watu. Lazima tuambiane, ukichezea siasa umechezea maisha ya nini?
Maisha ya watu. Sasa turekebishane, tuambiane, na atakayebisha arrashi walmurtashi finnari, anayetoa rushwa na anayepokea rushwa ni wapi? Sababu rushwa inakunyima uhuru wa kidemokrasia, uhuru wa utashi wa maamuzi yako katika kutengeneza viongozi watakao kwenda sanjari na mahitaji yetu na mahitaji ya mustakbali ambao sisi tunao uhitaji. Sisi wote hapa najua tumetongoza, si ndio? Ukimpa mwanamke pesa ana uwezo wa kukatalia? Sinaulizeni. Wewe umempa kaa, umempa kaa, anaukatalia. Sasa tubadilike. Msinukuu kwamba natukana, tunazibua mifereji. Inawezekana mifereji ikawa imefanyaje? Imeziba. Sasa tunazibuana ili tutambuane. Msiseme mashehe mbona hatusemi bana? Tunasema, si ndio hivi? Tunaelimishana, si ndio kazi yetu? Sisi hatuna jela. Mimi ningekuwa na jela napokea rushwa na kunasa ndani. Sina mzaha, au sio bana? Kwa sababu nasimamia sheria za nani? Za Mwenyezi Mungu. Lakini silaha yetu sisi ni kusema, tusiuze utu wetu sisi. Tusiuze utu wetu. Leo miaka 5 imepita, mtu hajakuletea hata 100 na maendeleo hakuna. Alafu leo anakuja anakupa shilingi 100, 200, eti inawezekana? Haiwezekani. Maisha ya mtu hayapimwi kwa uzani wa shilingi 10,000 au 20,000, hata laki haipimwi. Tusichezee siasa, tutachezea maisha yetu, tutayavuruga maisha yetu. Tumefahamiana vizuri? Sasa tusipokee rushwa. Allahumma ishhad anni ballaghtu. E Mwenyezi Mungu, shuhudia kwamba nimefikisha na nimekemea ili swala la rushwa. Sheikh Akilimali, nakukaribisha shekhe wangu.